Kutokea studio za Marvel ni kuwa filamu ya tano inayohusu uhusika wa Thor iko mbioni kwenye hatua za awali za utayarishwaji wake na ikisadikika kuwa muongozaji Taika Waititi hatarudi kuongoza filamu hiyo. Ikumbuke Thor ni character wa Marvel ambaye ni mtoto wa Odin na Frigga, akiwa ni muungu wa ngurumo, yani God of Thunder, na kaka yake Loki, Lord of Mischief. Character ya Thor imeweza kupata jumla ya filamu nne katika ulimwengu wa MCU na filamu ya kwanza ya mwaka 2011 ikiongozwa na Bwana Kenneth Branagh na kisha ikafuata Thor The Dark World ya mwaka 2013 iliyoongozwa na Bwana Alan Taylor na kisha 2017 ikafuatia Thor Ragnarok iliyoongozwa na Bwana Taika Waititi aliyeongoza pia filamu ya Thor Love and Thunder iliyotoka mwezi wa tano mwaka 2022 na akicheza pia husika wa Korg. Filamu ya Thor Love and Thunder ilipokelewa kwa asilimia chache baina ya mashabiki wa Marvel na wachambuzi mbalimbali wa filamu duniani ikiwa na mjumuisho wa kura wa 6.2 ya 10 katika mtandao wa IMDb na asilimia 63 katika mtandao wa Rotten Tomatoes. Mashabiki na wachambuzi mbalimbali wa filamu duniani waliona filamu ya Thor Love and Thunder imetawaliwa na vichekesho ikiwa sio maudhui ya aina ya husika wa Thor katika majarida ya Marvel, yani comics. Bwana Chris Hemsworth ambaye ndo mwigizaji wa husika wa Thor alinukuliwa na mtandao wa Variety akisema kuwa nadhani tulikuwa na furaha mno wakati wa kuiandaa filamu hii mpaka imekuwa ya kitoto sana. Filamu ya Thor Love and Thunder imeweza kukusanya dola za Kimarekani milioni 760 na ikiwa ni filamu ya Marvel iliyokuwa inamuhusu Thor kumtafuta Gorr the God Butcher aliyekuwa anaua miungu katika ulimwengu wa Marvel. Ikiwa bado haijajulikana ni nani ataongoza filamu hii ya Thor namba 5, ile itakuwa ni mwendelezo walipoishia filamu ya Thor Love and Thunder na itaangazia mapigano kati ya Hercules ambaye ni mtoto wa Zeus na Thor mwenyewe.